Za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimetembelea na kukagua katika mradi wetu huu unaohusiana na uhifadhi wa vyanzo vya maji kupitia programu mbalimbali ya upandaji wa miti. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema kwamba mbio za Mwenge wa Uhuru zimetembelea, na kwa dhati kabisa nichukue fursa hii sambamba na kukupongeza wewe mwenyewe kwa kazi kubwa na mzuri ambayo unaendelea kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo. Nichukue fursa hii kwa dhati niwapongeze ndugu zetu wana DAWASA, kwa kipekee mnafanya kazi kubwa na kazi mzuri, lakini programu hii ambayo tumeiona ya ushiriki katika upandaji wa miti kama njia maalum ya kuhakikisha tunaendelea kuvihifadhi na kuvitunza vyanzo vyetu vya maji. Kufanya hivi kwanza ni kufuata agizo la serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunaendelea na programu ya kuyatunza mazingira yetu sambamba na upandaji wa miti kama hatua muhimu ya kuhakikisha tunaendelea kukabiliana na athari itokanayo na mabadiliko ya tabia nchi ambayo kimsingi inaendelea kuathiri ekolojia, uhai wa viumbe pamoja na uchumi wa taifa. Ndugu zangu, sambamba na hilo, wana DAWASA mmefanya kazi kubwa. Tumeona namna ambavyo mmeendelea kutuimarishia vyanzo vyetu vya maji kwa upandaji wa miti, na sisi wenyewe tumeshiriki pamoja na wananchi, hongereni sana. Lakini kama itoshi kufanya hivyo ni kuhakikisha tunaendelea kuunga mkono ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 wa mwaka huu unaosisitiza juu ya suala zima la mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, tuhakikishe tunaendelea kuvitunza vyanzo vyetu vya maji, tupande miti rafiki kwenye vyanzo vya maji, lakini kubwa kuliko yote, tusifanye shughuli za kibinadamu ikiwa ni pamoja na shughuli za kilimo, pamoja na shughuli za ufugaji karibu na vyanzo vyetu vya maji. Shughuli hizo zifanyike umbali wa mita 60 kutoka vilipo vyanzo vyetu vya maji. Sheria, miongozo, taratibu ziko wazi. Tunafanya hivyo kuhakikisha tunaendelea kuvitunza vyanzo vyetu vya maji, kwani maji ni rasilimali muhimu, lakini pia maji ni uhai.
Hapa tuko Kigamboni na hii tuliopo hapa ni kituo cha kusukumia maji. Tuna visima ambavyo vimechimbwa kuanzia mita 420 mpaka mita 627 kwenda chini, ambao ni visima virefu kuliko vyote Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na hazina kubwa ya maji ambayo iko ardhini. Tuna visima 7 ambavyo tayari vimeshachimbwa na vinafanya kazi. Na mradi huu rasmi ulizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa muktadha mkubwa sana wa kupunguza adha ya maji Dar es Salaam. Maji haya ambayo yanazalishwa huku eneo la Kigamboni ni maji ambayo yanatumika eneo la Kigamboni ya wilaya Kigamboni almost yote kwa eneo ambayo tayari yana mtandao wa maji. Lakini maji haya pia tumekuwa tukiyatumia kuyapeleka eneo la upande wa pili, eneo la Temeke pamoja na Ilala. Tumekuwa tukitumia maji haya, lakini pia maji haya yanao uwezo wa kufika mpaka maeneo ya Kinondoni pale Biafra. Kwa hiyo kwa kuwa na mradi huu wa maji ambao sasa unazalisha lita milioni 70, umeweza kupunguza adha kubwa sana ya maji katika maeneo hayo ya Temeke, maeneo ya Ilala pamoja na sehemu ya eneo la Kinondoni. Lakini kuna uendelezaji pia wa maji haya, kwa sababu huku chini kuna hazina kubwa sana ya maji. Kuna uendelezaji wa visima vingine 9 ambavyo tunaendelea kuvifanyia kazi, mchakato unaendelea kufanyia kazi. Lakini pia kwa maji haya haya ambayo tayari tumeshazalisha, matumizi ya maji ya huku bado ni madogo kuliko maji yanayozalishwa hapa. Tumeandaa mradi ambao utaweza kuvusha maji mengine mengi zaidi, kuweza kutembea maji haya yatafika mpaka Ukonga. Maji haya yatafika mpaka eneo la Ukonga, ambayo sasa itasaidia watu ambao wanapata maji kutoka mtambo wa Ruvu, sasa watakuwa wanapata maji kutoka eneo la Kigamboni. Kwa hiyo ni mradi wa kimkakati na ni mradi ambao ni mzuri. Tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 kwa kazi kubwa na fedha ambazo
Joyce Athumani Maige, kama mkazi wa Kigamboni, kata ya Kisarawe tu, mtaa wa Vumilia Ukooni. Kwa sisi wanawake tuna changamoto, haya maji yanayotolewa hapa sisi binafsi hatuyapati, yanaelekea mjini. DAWASA kama sisi hapa hatupati, tunatumia maji tu ya mabwawani na visima vidogo vidogo. Nitashukuru endapo wananchi wa Vumilia Ukooni na kata ya Kisarawe tu kama tutafanyiwa juhudi ya kupata huo mradi wa DAWASA. Kwa kweli wanawake wa eneo hili tunateseka sana kuhusu maji.
Jina langu naitwa Ashura. Maji yanapatikana, tunashukuru. Maendeleo mazuri, tunashukuru maji tunapata, tunashukuru msingi wa DAWASCO umetufikia, tunayapata maji. Kwa hiyo tunashukuru kwa jambo hilo, na tunamshukuru mama pia kwa kutuletea maji, kwa kututoa ndoo kichwani.